Okay, tuanze. Kumbe mna vifaa. Tanzania mimi sikujua kama ni msanii ndio.
Msanii mimi hapa.
Hata sikujua. Basi. Usisogelee sana maiki.
Penzi si kulima vanila wala kucheza na mpira, mapenzi hayana formula. We ready? Who says siko romantic bad man?
Maiki mnazitemea mate.
One call away na kuja sharp mami.
Kuna maiki zinanuka kweli. Nani, hebu njoo mara moja. Kwani wewe unajishughulisha na nini?
Mi musician.
One call away na kuja sharp mami. Wewe hauna kazi ya kufanya tu upigiwe simu moja tu uje hapo hapo.
One call away na kuja sharp mami. Yani simu ya mpenzi wangu inapoita akinihitaji mahali mimi inabidi nifike, sababu siwezi kujua ana tatizo gani au amenimiss na vitu kama hivyo. Tunaelewana lakini au sio?
Mimi nakusikia.
Ah, sawa.
Marapa ameshaharibikiwa.
Sharper than Gillette, chap ndani. Nachukua jiko nikajisevia nyumbani.
Nani? Njoo. Uwezi ukachukua ni hotpot, uwezi ukachukua sahani nini, unachukua jiko zima unalipeleka watu wengine watakula wapi?
Kuchukua jiko unajua ni kama slang fulani, ndio mchukua mtoto na muoa mtoto au si ili awe wangu peke yangu, yani niwe najisevia mwenyewe niwe naye ndani pale. Tushuke Manta, moto zimelia, moto zimelia, twenzetu Manta, moto zimelia, moto zimelia, tushuke Manta, moto.
Njoo.
Eh?
Njoo. Huwezi kuona huku na hizo miwani. Njoo. Wewe mpenzi wako anaitwa Manta.
Manta?
Sasa nasikia hapo tushuke Manta, tuenzetu Manta, yani afu unamwambia tena mambo ya moto zimelia. Sasa kwa nini mko kwenye uwanja wa vita?
Hapana, Manta ni kwa wale watu ambao wanafanya wako kwenye migodi ya machimbo ya madini Mererani kule kwenye Tanzanite Mines. Manta ndo pale chini mwisho kabisa wa shimo ambapo watu wamefika wanapoweka zile baruti ili walipue miamba, ili kuchana miamba ili madini yatoke. Kwa hiyo ndo Manta panaitwa pale. Kwa hiyo tushuke Manta, moto zimelia, manake baruti zishapigwa, watu wanashuka kuchukua madini, manake ushindi, yani success. Ndo umesoma manake.
Unataka umpeleke huko?
Ano sasa katika lugha ya mapenzi manake mimi nishachoronga kwenye aso zangu huko, au sio bana? Nishaliza moto sasa hivi na mpunga kwa namchukua mtoto. Sijaona mguu kama wako, wana viuno ila sijaona nyonga kama yako zako.
Mbona unaimba kama umefunga sala?
Heshima sana kwako.
Mikono.
Eh?
Fanya hivi, fanya hivi. Vibe.
Okay. Vibe. Asa vibe kwani hapa ni kwenye show mzee, hapa ni studio.
Hebu njoo. Huu muziki.
Nije?
Uone kama hapo utakuwa labda umefanya ubaguzi kidogo kwenye huu mstari wako.
Sasa hiyo tafsiri yako mbona sio tafsiri sahihi mzee?
Huu mstari wako huu nanili wa kwamba eti umeona miguu lakini hakuna mguu kama wake. Uone kabisa hapa kwamba kuna watu umeshawabagua. Kuna tafsiri gani nyingine?
Wana miguu sijaona mguu kama wake, yani mguu wa mpenzi wangu mimi, yani mguu wake unavyonivutia, jinsi mimi ninavyompenda yeye. Wake sijaona mguu kama wa kwake yani.
Wachaga watakasirishwa.
Sasa Wachaga wanaingiaje hapa?
Wewe umeshakuona Mchaga na mguu mzuri. Sasa umeshasema hapo hujaona mguu kama wake, namaanisha ana mguu mzuri. Hamna Mchaga mwenye mguu mzuri. Mzee wako tutajua.
Sasa unajuaje labda mpenzi wangu mwenyewe Mchaga na mguu mzuri anao?
Yupi umeona wapi?
Ndo naye mimi sasa. Alafu hii mwanangu hapa situpo studio hapa, mbona inakuwa kama tuko kwenye mahakama tena?
Si umeleta hapa nifanye mziki wako upendwe na watu wengi.
Asoki hivyo baba.
Tayari hapa Wachaga hawezi kuupenda huu mziki wako kwa jinsi ulivyoongelea masuala ya miguu. Basi poa, wewe nenda. Mimi niendelee na kazi yangu.
Bana, hii kazi leo itakuwa ngumu sana.
Wewe usihofu, mimi sema sijazoea sana huku Tanzania lakini ngoja nitajaribu tu kuwafanya angalau msikilize. Unajua nimekukumbuka bwana, eh? Babu yangu anakukubali sana.
Acha bana.
Babu yangu anakubali sana mwanangu.
Babu yako anasikiza hip hop?
Vibaya mno.
Atakuwa ni Mnyamwezi fulani, yani wale wazee fulani wanakuwa na exposure kubwa sana.
Yuko vizuri, jamaa mmoja ana redio yake fulani hivi nini.
Noma sana. Ana radio station?
Hapana, yani anayo amenunua.
Ah, okay.
Yani kuna mstari wako mmoja aliniambia juzi, alikuwa amesikia kwenye nyimbo yako ile ile get money money make money money si nini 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 nini, nikasema mwanangu ni mkali kweli.
Huo mbona sio wimbo wangu mzee?
Ni nani sasa? Wewe umeimba ipi?
Mimi nipiga madude kama steam zimelipiwa, Mpiga madude kama hao. Piga mistari miwili mitatu ya huo ambao unaujua wewe.
Mimi kuna ile wanakula na vipofu wanawashika mikono.
Wanakula na vipofu, wanawashika mikono, vinono vyote wanataka kula wao he.
Ngoja kwanza. Kwanza kwa nini wafanye hivyo? Ni kina nani?
Kama kweli ni wewe umeandika.
Bad people, watu wabaya. Si unajua ule mziki wa wimbo wa hao unazungumzia. Oya mzee, sikiza basi babu. Mimi nafikiri hii session tuishie tu hapa. Yeah.
Kwa nini lakini mimi nimeletwa hapa kufanya nyimbo yako kali. Hiyo nyimbo ni nzuri sana, lakini mimi nina uwezo wa kuifanya ikasikilizwa na watu wengi sana.
Wewe toka, mimi nimalizie kwa shughuli zangu mwenyewe. Wewe jikatae.
Kwa hiyo hutaki sasa nifanye kazi yangu au?
Hapana babu, wewe jikatae mwanangu.
Now who say that, man?
Mimi nahisi mnaweza.
Hmm? Hey, who say siko romantic bad man?
Unajua cha kubonyeza pia?
One call away na kuja sharp mami. Sharper than Gillette, chop ndani. Nachukua jiko nikajisevie nyumbani. Kihalali so illegal like a drug money. You're so sexy, killing them like a drug money. Your hips don't lie like a shotgun. Wallahi, I don't lie, I be rob money. I talk to you slow tempo, no rush. My wife to be my baby, my crush. Sinaga mbili ni one way, no bypass. Pesa tumia ni my cash.
This is a definition.